Bila shaka basi tunapozidi pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, umewadia wakati tupate kujua mambo vipi katika sehemu ya Vijimambo. Je, u tayari? Ikiwa basi naona muda wetu asonga vizuri zaidi. Na kwenye Vijimambo hii leo kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi ambayo ningependa tupate kuangazia. Naam, tabia ipi? Unapata kuna watu ambao wana hii tabia. Sijui ushaingia kwenye matatu, labda unasafiri, na ukiwa kwenye matatu kuna mtu ambaye ameamua ale chakula akisafiri, maybe it's saving time. Kwa hivyo unaingia kwa matatu na umenunua maybe vibanzi, umenunua labda kila ambacho umenunua, wengine amenunua labda miwa na kadhalika. Kwa hiyo basi umenunua kitu kama miwa unakula kwenye matatu, umenunua vitu kama vibanzi unakula kwenye matatu, alafu unaamua tu unakula. Ukishakula hiyo karatasi kibaki na uchafu whatever, hizo karatasi ya tomato sauce na kadhalika, unachukua tu unaiacha kwa hiyo matatu. Yani nani umeweka hapa kutolee makaratasi kila baada trip? Haya, wengine hivyo unapata mtu anakunywa soda chupa ya plastiki anatupa tupa gari na kadhalika. Ni tabia mbaya. Nani umemwajiri kazi ya kutoa hizo vitu kila wakati? Na to make matters worse, kuna wengine ambao utapata kwamba labda amepewa lift kwa gari ya mtu na kadhalika, amebebwa. Kwa hivyo anaenda akikula, alafu anachukua mkula miwa, unaacha hiyo uchafu yote kwa gari la mtu. Unakula njugu, unatoa tule tumangozi unaangusha hapo. Yaani mpaka kwa kiti, mpaka everywhere unakula sim sim, unazim hapana. Unakula keki, unaangusha hiyo unga ya keki, umejaza kwa gari wenyewe, unajaza. Hiyo ni tabia chwara. Kama wewe ni mmoja wao, unafika tu mahali unachafua chafua kiona, kwani kwa nyumba yako unafanya hivyo? Unakula tu vitu unatupa kwa viti, unatupa all over. Kama kwa nyumba yako ufanye hivyo, kwa gari la mtu unafanya hivyo kwa nini? Kwa matatu unafanya hivyo kwa nini? Uwe hata kwa ndege ama kwa train, wherever. Tabia gani? Let us be responsible wherever we are. Ukienda kwa ofisi yako utachafua tu hivyo. Unatoka kuona hapana. Hapana, ni tabia chwara zaidi. Kama ni mmoja wao, wachana na hiyo tabia. Haijengi. Ngoja nawe utafanyiwa hivyo ndio utajua hujui. Ni Victor Mandala kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Na make sure basi umeweza kusubscribe pale. Chini ya video kuna neno subscribe, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Kwa hivyo subscribe, click, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini, nipe thumbs up. Mungu akutende wema. Haya basi, moja kwa moja tunafika ukingoni, mpendwa msikilizaji, ikifika saa 3 kamili shajara pale na mwenzetu Douglas Omariba atujuze yapi yanazidi kujiri, na kisha baada ya pale tutakuwa napata kuendelea zaidi kwenye kwa kumalizia. Nisome jumbe zako kwenye Facebook, kwenye SMS na Twitter kujua je, kwenye kindakindaki ulikuwa na yepi ya kusema. Kwa hivyo ni baada ya shajara mwendo wa saa 3, usicheze mbali. Naam, nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Make sure umesubscribe, click notification bell, alafu kisha click pale copy the link. I mean, click notification bell. Kwa hivyo una subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell pale kando, alafu weka comment yako hapa chini, copy the link and share, nipe thumbs up. Mungu akutende wema. Bye bye. God bless you. Shalom.